Ni tarehe 4 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini asante sana kwa kwamba unaendelea kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini. Tunasema asante sana, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kama wewe ni mpya, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification wakati mambo mapya yanavyowekwa hapa katika channel ya Toka Zamani TV. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Machinga tulieni, mazuri yanakuja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi akazia mambo manne kuipaisha Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Bastola yatelekezwa chooni ba, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika dozi za chanjo ya corona zafikia milioni 4.3, habari katika ukurasa wa 4. Kumekucha ujenzi wa sekondari 214 za kata 10 za wasichana, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TMA yatahadharisha mvua kubwa leo na kesho, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru ukurasa wa mbele limeandika neema tele sekta ya elimu. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Rais Samia aeleza Tanzania ilivyopaa kiuchumi, azindua kiwanda cha nyaya za mkongo, atoa somo kwa watendaji wa serikali. Habari katika ukurasa wa 4. Jengo la ofisi ya rais la mvutia waziri mkuu, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Umoja Ulaya wasifu mafanikio Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi kuhutubia mkutano kujadili ufisadi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwandishi mkongwe wa Uhuru Media afariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Fatma mhandisi anayekoshwa na kazi ya Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti hili lenyewe husema ukweli daima, na hili ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake siku hii ya Jumamosi. Tutazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kauli ya Ummy mjadala likizo tuition moto. Wazazi walimu wadai likizo ni muda wa kukuza ufaulu, CWT waingilia kati. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Rais Samia akemea urasimu uwekezaji, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waziri wakalia kooni madaktari watoro wa mjibu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aina 50 za pombe zinavyotesa watu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uwekezaji mkubwa unahitajika kuinua kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mahojiano maalum Zanzibar yajipanga kuwa bandari kuu kwa mataifa Afrika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Rais Samia machinga hamtajuta kuhama, asema ni jambo lake, awaahidi mambo mazuri. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ma-RC ma-DC wapewa jukumu chanjo ya corona, habari katika ukurasa wa pili. Bastola ya telekezo chooni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Jeshi la zimamoto la okoa kichanga aliyetupwa chooni, habari katika ukurasa wa 4. Wanaume wafanyiwa upasuaji wa matiti, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mvua kubwa ya siku 3 yaja mikoa 6, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini katika michezo Nipashe limeandika Simba yafunguka na kwenda vitani, habari katika ukurasa wa 24.
wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuzuru bandari leo kujionea maboresho makubwa yaliyofanyika ya miundombinu, mifumo ya ulinzi na vitendea kazi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika ninakwenda kwa kasi, Rais Samia asema amerithi kasi ya utendaji kazi, kutatua changamoto za wananchi, awaomba Watanzania kuipa muda serikali yake kuzitatua, ahidi Mbagala kwa wilaya hali ya uchumi ikitengemaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika EU yaridhishwa hali ya kisiasa uchumi nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kichanga kilichotupwa chooni chaokolewa, habari katika ukurasa wa 5. Pwani kupewa kipaumbele maji, nishati na barabara, habari katika ukurasa wa 4. Maabara 114 zasitishwa kufanyiwa maboresho, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ni wakati wa kutupia jicho habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kwa beki hii sijui. Gazeti hili likipambwa na picha ya Wawa Enoch na Joash Onyango kwa upande wa Simba, huko Yanga yupo Mwamnyeto Juma pamoja na Kibwana Morrison. Kaipiga Yanga kule CAS na sasa ameita uwanjani. Mayele ana surprise nyingi baada ya kuifunga Septemba. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo, mchezo kati ya Simba na Yanga utakaochezwa Jumamosi Desemba 11 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumamosi ni West Ham versus Chelsea ni saa 9 na dakika 30 alasiri. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumamosi ya leo mikononi mwangu. Lenyewe limeandika mapema tu Simba firi mambo safi, ni yule aliyewatesa Yanga Malawi ampisha, wakala azungumza na Champion afunguka dili ilivyo, baba asimulia umafia wa Simba kwa Job, aweka wazi wapi atacheza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Championi limeandika Pablo afichua atakavyomaliza Red Arrows. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi atumia siku 8 kuimaliza Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mguto atetea cheo chake bodi ya ligi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion pia linayo ratiba hapa ni West Ham versus Chelsea, Manchester United versus Crystal Palace kesho Jumapili saa 11 kamili jioni, wakati mechi ya West Ham na Chelsea ni leo Jumamosi saa 9 alasiri. Hata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.